بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه غر الميامين، أما بعد. Sifa njema ni zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ziada na rehema Mwenyezi Mungu ampelekea mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa kweli jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu ni jambo la muhimu sana. Hakuna kitu kilichokuwa kikubwa baada ya imani ni mwanadamu kuwa na afya iliyokuwa njema. Bila afya kuwa njema usingeweza leo kuja kudiriki hata sala maghrib. Kuna ambao waliokuwa katika uhai wanaipita misikiti kama hawaioni, na kuna ambao waliokuwa kaburini wanasema rabbi rji'uni la'alli a'malu salihan fima taraktu. Kuna ambao waliokuwa kaburini wanalia kumwomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, tunakuomba uturejeshe duniani ili tukafanye mema katika yale ambayo tuliyoyaacha. Majibu ni marahisi sana kwa Mwenyezi Mungu, anasema kalla innaha huwa kalimatun qailuha wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun. Wataambiwa na Mwenyezi Mungu, kalla, komeni na kukoma bwana, kwamba haya ni maneno tu ambayo leo mnayasema, maneno ambayo hayana faida. Nilikupeni nafasi na wakati, lakini mlishindwa kutumia wakati na nafasi nilizokupeni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa vikao kama hivi, ndugu zangu, ni vikao ambavyo vina maana kubwa sana, kwa sababu unapokaa chini kusikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu hupotezi, isipokuwa unafanya biashara na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama alivyosema Sheikhuna Sheikh Said hafidhahullah, Mwenyezi Mungu muhifadhi, kwamba tukiwa katika awakhir ashir Dhulhijja, kwa maana tukiwa katika siku za mwisho kabisa, au tukiwa katika awailu ashir Dhulhijja, tukiwa mwanzo kabisa masiku ya nini, ya Dhulhijja. Na vile vile kwamba tukiwa katika mwezi ambao pia ni mtukufu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameutukuza. Katika miezi ambayo Mwenyezi Mungu ameitukuza, miongoni mwa miezi hiyo ni mwezi wa nini? Wa Dhulhijja na mwezi wa Muharram. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, walaqad arsalna Musa biayatina, hakika tumemtuma Musa kwa dalili zetu. Shabaha kubwa Mwenyezi Mungu kumtuma Nabii Musa ni pale Mwenyezi Mungu aliposema an akhrij au an akhrija qaumaka min dhulumati ila an-nur. Manake tumemtuma Musa kwa watu wake. Shabaha Mwenyezi Mungu kumtuma Musa kwa watu wake ni an akhrija qaumaka min dhulumati ila an-nur, ni kuwatoa watu wako katika kiza na kuwaleta watu katika nuru ya Uislamu. Lakini sivyo hivyo, Mwenyezi Mungu akasema wadhakkiruhum bi ayyamillah, wadhakkiruhum ala wazni fa'ala, na endelea kuwakumbusha ewe Muhammad bi ayyamillahi, endelea kuwakumbusha watu kunako masiku yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni Qur'an. Walaqad arsalna Musa biayatina, kwa hakika tumemtuma Musa kwa dalili zetu. Na maulama wa tafsiri wanasema ma min nabii illa atainahu ayatan min ayati Allahi azza wa jalla, kwamba hakuna mtume yoyote unayemjua wewe isipokuwa kila mtume amepewa dalili, miujiza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miujiza ile iende kathibitishe utume wake kwa yale aliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana ukiangalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipewa miujiza yake na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Isa alayhi salam alikuwa na miujiza yake. Nabii Musa alayhi salam alikuwa na miujiza yake. Nabii Yusuf alayhi salam alikuwa na miujiza yake. Wa halul majarra, na wengineo katika mitume wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini maulama anasema walaqad jamaa Allah Subhanahu wa Ta'ala jamia mu'jizati ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, miujiza yote ya mitume yote aliyopewa na Allah Kuanzia min awwal mtume wa kwanza ila Sayyidina Isa mpaka Nabii Isa, miujiza mitume wote wa Allah zaidi ya 124,000 yote Mwenyezi Mungu ameikusanya kwa Mtume Muhammad. Ukiuliza muujiza wa Nabii Isa alayhi salam kufanya nini? Nabii Musa alikuwa anafanya, Nabii Isa alikuwa anafanya ihya, wa alikuwa anafanya ihya al-mauta. Nabii Isa alikuwa na uwezo kwenda kufanya nini? Nabii Isa alayhi salam alikuwa na uwezo kwenda kwenye kaburi na akazungumza maneno yake, maiti alikuwa kaburini akatoka na akazungumza biidhnillah, kwa idhini yake nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Huo sio muujiza mdogo, muujiza mkubwa sana. Walakinna nahnu ataina sayyidina Muhammad, tumempa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hanin aljidda. Mtume kapewa muujiza na Allah. Muujiza wenyewe mkubwa ambao mtume mwingine aliopewa ni kuzungumza na gogo la mtende, yani gogo lile la mtende au gogo la nini? La mnazi. Lile gogo la mnazi halina roho, halina macho wala halina kadha wa kadha, lakini lilikwenda likatoa sauti kwa Mtume Muhammad na kumlilia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huu sio muujiza mdogo, ni muujiza mlongo wa sana. Wanasema fa innama nahnu ataina Musa falqa al-bahr. Musa tumempa kupasua nini? Bahari. Sayyidina Musa alayhi salam alipewa uwezo kupasua nini? Bahari. In qulta ala dhalika fa inna nahnu ataina Sayyidina Muhammad al-Isra wal Mi'raj. Kama Musa ameipasua bahari, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweza kuipasua mbingu kwenda mpaka mbingu ya saba na kwenda katika Sidratul Muntaha kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Musa alayhi salam alipiga jiwe, jiwe lile kulipiga fimbo likatoa nini? Likatoa maji, maji mengi yakatoka kama Qur'ani jinsi inavyozungumza. Maulama anasema in qulta ala dhalika, al-Imam Suyuti rahimahullah kitabu chake Mu'jizat, so in qulta ala dhalik, ikiwa kama ukisema kwamba anna Musa alayhi salam, Sayyidina Musa alayhi salam infalaqa al-hajara, amelipiga jiwe likaachana, wa kharaja minha al-ma, jiwe likatoa nini? Likatoa maji. Fa inna Allah subhanahu wa ta'ala sakhkhara asabi'a Sayyidina Muhammad, Mwenyezi Mungu alivifanya vidole vya mtume vikatoa maji, na watu wa Madina wakateka maji katika vidole na kila mmoja akatosheka na maji hayo. Ni jambo la muujiza kubwa sana, vidole kufanya nini? Kutoa maji. Ma min nabiyyi illa atainahu ayatan min ayati Allah walakin Allah subhanahu wa ta'ala jamaa mu'jizata kull ala man ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Miujiza yote Mwenyezi Mungu amemkusanyia nani? Kamkusanyia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hii maelezo nimeyatoa ni tafsiri ya aya hii. Mwenyezi Mungu anasema walaqad arsalna Musa biayatina, hakika tumemtuma Musa kwa dalili zetu. Aya hapa katika maana ni muujiza aliyotoa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini shabaha kubwa kumtuma Mwenyezi Mungu Nabii Musa ni ipi? Shabaha kubwa Mwenyezi Mungu anasema an akhrija qaumaka min dhulumati ila nur, ni kuwatoa watu wako katika kiza na kuwaleta katika nuru ya Uislamu. Kwa maana kwamba usiokuwa Uislamu ni nini? Ni kiza. Uislamu ni nini? Ni nuru. Na subhanallah, na unaona hapa kuwatoa watu katika nini? Katika dhulma. Dhulma maana yake ni kile kiza cha kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na maulama anasema dhulma katika lugha nyingine wanasema imegawanyika mafungo matatu. Wanasema dhulmu, hii dhulma. Dhulma imegawanyika mafungo mangapi? Mafungo matatu. Tusome kidogo kiilmu, wanasema wanazuoni, ili tupate inshallah kupata baadhi ya mambo. Na mtanisamea mimi napendaga sana katika mihadhara nikizungumza, napenda kuzungumza sana katika masala kuyatanua mambo ili uweze kupata fawaid. Aiwa. Kwa hiyo anasema dhulma, Mwenyezi Mungu amemtuma Nabii Musa alayhi salam awatoe watu katika nini? Katika dhulma, katika kiza kuelekea katika nini? Katika nur ya subhanallah. Huna fihi maani. Hapa kuna maana katika maulama wanasema dhulma maana yake nini? Anasema dhulma maanaha wad'u shay'an fi ghairi mawdi'ihi au mailu 'an al-qasd au inhirafu 'an al-'adli. Hii ndio maana nini ya dhulma. Dhulma maana yake ni wad'u shay'an fi ghairi mawdi'ihi, ni kukiweka kitu sehemu ambayo sio stahiki. Ndio maana nini? Ndio maana dhulma. Au mailu 'anil qasdi, au ni kwenda kinyume na nini? Na makusudio. Mwafikiana jambo hili ni kadha wa kadha, bana pesa hii tumepata mimi na wewe tutagawana kila milioni 1, wewe 500,000 na mimi 500,000. Wewe ukasema hapana, mimi nimefanya sana kazi, sivyo hivyo, mimi nitachukua 700,000 300,000. Hadha dhulmu. Mageni mailu anil qasdi, maana utakuwa umemili, umekwenda tofauti na yale makusudio ambayo mnafanya nini, mlikusudiana. Au inhirafu anil adli, au kwenda kinyume na uadilifu pia ni nini? Ni dhulmu. Waislamu tumeelewana zore? Mashaikh maana zore mashaikh wangu. Hii ndio maana nini? Hii maana dhulma katika maana ya lugha. Maneno haya Imam katika Lisanul Arab, Imam Ibn Mundhir katika Lisanul Arab amefasiri maana dhulma katika maana hiyo. Maulama anasema dhulma maana aywa dhulma kam yanqasim? Dhulma inagawanyika mafungo mangapi? Maulama anasema dhulma imegawanyika mafungo matatu makuu.
Kuna dhulmun abdu li rabbih, kuna dhulmun abdu li rabbih, kuna dhulma mwanadamu kumdhulumu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna dhulmun abdu li nafsihi, kuna dhulma mwanadamu kujidhulumu yeye mwenyewe, na kuna dhulmun abdu li ghairihi, na kuna dhulma mwanadamu kumdhulumu mtu mwingine. Sisi tumelaza mashango. Kuna dhulmun abdu, aiyo, kuna dhulmun abdu li rabbih, kuna dhulma mwanadamu anamdhulumu nani? Mwenyezi Mungu. Ipo dhulma hiyo mwanadamu ambaye anamdhulumu Mwenyezi Mungu. Ni dhulma gani Waislamu? Dhulma mwanadamu kumdhulumu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadha huwa dhulma. Na akasema inna shirka la dhulmun adhim. Hakika kumshirikisha Mwenyezi Mungu ni jambo moja baya sana, jambo moja kubwa sana, si jambo dogo. Na ukiangalia hata Mwenyezi Mungu mitume aliyowatuma hawa, falsafa kubwa ilikuwa ni kuwatoa watu katika ibada za kumshirikisha Mwenyezi Mungu kuja katika ibada za kumwabudu nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopanda katika Jabal al-Qubais katika mji wa Makka, kapanda juu ya mlima pale, akawaambia watu ad'ukum min ibadati al-ibad ila ibadati llahi al-wahid al-qahhar. Mimi Mwenyezi Mungu amenituma Muhammad, sera kubwa nilokuja nayo ni kukutueni nyinyi watu katika ibada za kuabudia watu na kuja katika ibada ya kumwabudu nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mwanadamu ukienda kumshirikisha Mwenyezi Mungu utakuwa umedhulumu haki yake Mwenyezi Mungu, haki yake Mwenyezi Mungu, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nadhani tumeelewana ndugu zangu Waislamu. Maulama wamekwenda mbele hapo, kuna dhulma ya unafiki, kuna dhulma kadha kadha, muda unakuwa hautoshi. Alafu kuna dhulmun abdu li nafsihi, kuna dhulma mwanadamu kujidhulumu yeye mwenyewe. Mwanadamu kujidhulumu yeye mwenyewe ni kuto kutekeleza wajibu wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unapokuwa mwanadamu husali, manake wewe haki yako ni kusali. Unapokuwa haki ya kusali hujatekeleza, manake umefanya nini? Umejidhulumu nafsi yako wewe. Ndio ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Haki yako ni kufanya nini? Ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu asema wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Unaona maneno yenyewe yamekuja magumu magumu hata kuyasoma. Tayari ameshahukumu Mwenyezi Mungu, hakuna yote ambaye ana haki ya kuabudiwa zaidi ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mwanadamu ukiacha kumwabudu Mwenyezi Mungu umeingia katika dhulmun abdu li nafsihi, umejidhulumu wewe mwenyewe, na dhulma hii utaenda kuilipa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu kuna dhulmun abdu li ghairihi, kuna dhulma mwanadamu kumdhulumu mtu mwingine asiyekuwa yeye. Maana hata ile mwanadamu pia ukienda kuzini, basi pia umedhulumu haki kwa nani? Kwa mke wako. Na maulama sasa ni dhulma tatu. Kwanza umemdhulumu Mwenyezi Mungu, umemwasi Mwenyezi Mungu. Dhulma ya pili umedhulumu nafsi yako, utakiwa kuasi. Na dhulma ya tatu pia umemdhulumu nani? Umemdhulumu mke wako. Unaponea wapi katika maisha kama haya? Allah salam. Dhulma ya nafsi yako mwanadamu ni kule kutokusimamia wajibu wako. Dhulma ya mtu mwingine mwanadamu kutokusimamia wajibu wa nini? Kwa mfano wewe una mke wako, alhamdulillah Mungu amekupa kujalia. Kila siku unakwenda katika migahawa unakula sambusa vizuri, supu kubwa kubwa, kuku wa kienyeji niletee, nyumbani mwachie viazi huko. Hii ni dhulma Abdul Ghairi, umemdhulumu mke wako. Na hii dhulma utaenda kuilipa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umechukua pesa yako ndani ambayo ni ya haki, ni halali kwako. Pesa ile umeichukua ukaenda ukahonga, ukamnyima nani? Mke wako. Hii ni dhulma, umemdhulumu haki yake yule nani? Wasalamu mseme umemdhulumu haki ya nani? Mke wako. Hii lazima unaenda kuilipa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumeelewana ndugu Waislamu? Kwa Mwenyezi Mungu anamwambia Nabii Musa an akhrija qaumaka min dhulumati ila an-nur, ni kuwatoa watu katika kiza na kuwaleta katika nuru. Nuru huna ala maana al-Islam. Nuru hapa katika maana ya nini? Ya Uislamu. Na ndio maana Mwenyezi Mungu anasema yahdillahu linurihi man yasha, Mwenyezi Mungu anamuongoza katika nuru yake Uislamu yule ambaye anayemtaka Mwenyezi Mungu kumuongoza, si ndio? Kisha Mwenyezi Mungu akasema nurun ala nuri yahdillahu linurihi. Sheikh Ibrahim Inyas katika Riyadh Tafsir aya hii amekwenda mbali zaidi. Anasema nurun ala nuri, Uislamu ni nuru juu ya nuru. Kwa nini? Kwa sababu kuja kwake Mtume Muhammad ni nuru na Uislamu ni nini? Ni nuru. Kwa hiyo kuja kwa Mtume ni nuru na kuja kwa Uislamu ni nini? Ni nuru. Ndio maana katika sahih katika Wasila Shafi akasema falaulahu ma kunna wala baqina law ma kana Muhammad ma kunna fil islam ma baqaina ala alhidayah. Salamu alaykum. Ni nuru eh? Ni nurun ala nuri. Kuja kwa Mtume ni nini? Ni nuru. Kuja kwa Mtume ni nini? Ni nuru wa Islam, si ndio? Naona kama mimi nasema vizuri mashekhe. Naam, kuja kwa Mtume ni nini? Ni nuru.
Kwa Mwenyezi Mungu aliposema an akhrija qaumaka min dhulumati ila an-nur, ni kuwatoa watu wako Muhammad min dhulumat, katika kisa hicho tumekieleza nini ni dhulma, ila nuri, kwenda katika nini? Katika nuru ya Uislamu. Kwa Uislamu ni nini? Ni taa. Yahdillahu linurihi man yasha. Kwa Muislamu atakikana kuwa ni taa kwa Muislamu mwenzako. Unaona? Sheikh Muhammad Al-Amin Shinqiti rahimahullah katika Adiya'ul Bayan fi Idah al-Quran bil Quran, hii tafsiri muhimu, mwanachuo mwanazuoni mzuri sana Muhammad Al-Amin Shinqiti, huyu ni mwalimu wa Imam Uthaymeen rahimahullah. Kwa tafsiri yake anasema hii aya, Allahu nuru samawati wal ard mathalu nurihi kamishkatin fiha misbahu al-misbahu, moja moja kwa nakira, nyingine moja kwa maarifa. Misbahu ya kwanza ni nakira, ya pili inakuwa ni al-maarifa. Hiyo ni al lil-ahd dhikri. Hii misbahu na misbahu ya pili zote ni zaina moja. Maadamu ya kwanza imekuja misbahu, ya pili al-misbahu, ya pili imekuja kwa maarifa, kwa alifu na nini na lam. Hii alifu na lam ni al lil-ahd dhikri, kwamba inawakilisha kilichotajwa huku mwanzo. Misbahu ya kwanza bila alifu na lam ndio hii misbahu ya pili iliyotajwa hapa. Sisi tunaelewana mashaikh zangu? Kwa Mwenyezi Mungu anasema Allahu nuru samawati wal ard, Mwenyezi Mungu ndio taa la mbinguni na ardhini. Mathalu nurihi, mfano wa nuru yake, ala qalbi almu'min, nuru ya Mwenyezi Mungu inajua katika moyo wa nani? Wa yule aliyeamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tunaelewana vizuri sana. Mathalu nurihi kamishkatin fiha misbahu almisbah, mfano wa nuru yake Mwenyezi Mungu utaijua katika moyo wa yule ambaye alimuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaona? Utajua vipi? Mwenyezi Mungu anasema Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffar ruhamau bainahum. Hawa ndio waumini waliokuwa wakati huo. Unaona? Muhammadun Rasulullah, Muhammad ni mtume wa nani? Wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa ahlul ilmi pia wanasema kuna maelezo mengi sana, anasema Mwenyezi Mungu katika kila aya akimtaja Mtume Muhammad na Qur'ani anamtaja biqarinati an-nubuwa wa risala, lakini katika aya hii Mungu ameanzia tu Muhammadun Rasulullah, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa vipi? Mara kuna sehemu ya Musa, ewe Musa, ya kadha ya kadha, Muhammad Muhammad. Hapa vipi? Maulama anasema ukisoma aya mbele yake utakuta walladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq, ni yeye ambaye amemtuma mtume wake. Kwa hiyo hata Adam ni mtume wa nani? Adam ni mtume wa nani? Mbona msema salam, Adam ni mtume wa nani? Wa Mungu. Nuhu, Ibrahim, Isa, Yusuf. Kwa hiyo ndio Mwenyezi Mungu alladhi arsala rasulahu. Inaweza kaja mtume yoyote hapa. Sasa wanasema katika aya hii Mungu anasema Muhammadu Rasulullah, aywa walladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq. Mtume nani? Mtume wake. Mtume wake nani? Muhammadun Rasulullah. Anakuondoa mashaka, aliyotumwa pale sio Musa, aliyotumwa pale sio Ibrahim, aliyotumwa pale sio Isa, aliyotumwa pale sio Adam, aliyotumwa pale ni Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffar. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mkali kwa yule ambaye alikuwa anakwenda kinyume na sheria na yule ambaye alikuwa si Muislamu, lakini ruhamau bainahum, Waislamu walikuwa na huruma kati yao wao kwa wao. Hapa ndo al-Imam Muhammad al-Imam Ibn al-Jawzi rahimahullah akasema hapa ndo kuna kitu kinachoitwa al-mahabba wal athar, mapenzi na kujaliana. Sisi Waislamu tu tuna haki sana kupendana na tuna haki sana kufanya nini? Ya kujaliana, kwamba Muislamu huwa anamjali Muislamu mwenzako. Athar maana yake ni namna gani Muislamu atakikana kumjali Muislamu mwenzako. Hii ndio hali aliyokuwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini leo fungua TikTok uone matusi ambayo yanatokana na Muislamu. Juzi natazama TikTok moja ambaye alikuwa sio Muislamu. Wallahi Sheikh Said anasema kama Uislamu ndio matusi yapo hivi, sina haja hata kuingia ndani ya Uislamu. Zungumza matusi mengi sana. Masheikh wanatukana usiku na mchana. Masheikh hawana insaf. Kila mmoja anaona kwamba ana haki ya kuweza kumradi mwenzake. Kila mmoja anazungumza kadha wa kadha. Subhanallah, ni mtihani mkubwa sana. Kuna baadhi ya mambo maulama wanasema hayana faida hata kumwambia mtu. Kwa mfano mtu anakuambia bwana, kwa nini watu waingie ndani ya Kaaba? Sasa kuingia ndani ya Kaaba una faida gani unaipata? Au manufaa gani au hasara gani? Sasa unakuta vitu kama hivyo watu wanasimama wanatukanana usiku na mchana, mashehe. Tena sivyo hivyo, wanaambiana maneno mpaka ya kugoshiana adabu.
Sasa sisi kitu kimoja tumekikosa, almahabbatu wal athar, mapenzi na kufanya nini? Na kujaliana. Kwa Mwenyezi Mungu anamwambia Nabii Musa, tumekutuma wewe Musa watu wa watu katika kiza kuleta katika nini? Katika nuru. Nuru maana kila Muislamu yalikana kuwa ni nuru kwa Muislamu mwenzake. Lakini pia Mwenyezi Mungu anasema wadhakiruhum bi ayyamillah. Unaona? Wadhakiruhum ala wazni fa'ala. Na endelea kuwakumbusha watu bi ayyamillahi, kunako masiku yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi tumeelewana vizuri? Bi ayyamillah. Mwenyezi Mungu katika hii dunia masiku yote na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alayhi wa alihi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la tasubbu dhahra, la tasubbu dhahra, msiatukani masiku, fa ana dahru, mimi Mwenyezi Mungu ndiye ambaye nimeleta hayo masiku. Sallallahu alaihi wasallam. Vijana wenzangu, umepiga dili yako, dili haijaenda vizuri, siku ya jana ilikuwa kipumbavu. Sasa umemtokana nani? Yaani mashauri mtokana nani hapo? Maneno haya yanatuumiza sana siku ya Kiyama. Sababu alieleza hiyo siku ni nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana anasema la tasubbu dhahra, msiatukane masiku, fa ana daharu, mimi Allah ndio ambaye mwenye kuyaleta hayo masiku. Unaona? Sasa Mwenyezi Mungu anasema wadhakiruhum bi ayyamillah, endelea kukumbusha watu bi ayyamillah, kunako masiku yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hapa duniani Mwenyezi Mungu ana masiku zake, ana masiku yake yaliyokuwa matukufu, na Mwenyezi Mungu hapa duniani pia ana sehemu zake zilizokuwa tukufu. Miongoni katika sehemu tukufu za Allah Subhanahu wa Ta'ala ni misikiti. Misikiti ndio sehemu tukufu za nani? Za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nuru ya Allah uikute sokoni, nuru ya Allah utaikuta ndani ya nini? Ndani ya msikiti. Bi ayyamillah. Mungu ana masiku yake matukufu hapa duniani. Siku ya Ijumaa ni siku tukufu kwa nani? Zaidi kuliko masiku mengine. Miongoni mwa siku yake nani? Mwenyezi Mungu yalikuwa matukufu. Maadamu masiku yote yapo sawa, lakini daraja haziwezi kuwa sawa. Bi ayyamillah, Maulama anasema pia katika miongoni mwa masiku yake Mwenyezi Mungu ni masiku 10 ya kwanza ya mwezi wa nini? Wa Dhulhijja. Haya ni masiku yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bi ayyamillah, miongoni mwa masiku yake Mwenyezi Mungu pia wanasema ni Lailatul Qadr, ni siku ya nini? Lailatul Qadr. Bi ayyamillah, masiku yake pia Mwenyezi Mungu mazuri zaidi wanasema pia ni alfajiri ya kuamkia Ijumaa ya Dhulhijja. Pia ni miongoni mwa masiku bora sana haya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Elewana? Na baadhi ya maulama wakaenda mbele wakasema ayyamillah, miongoni mwa siku yake Mwenyezi Mungu pia mazuri tuyakumbushe zaidi ni siku ambayo iliyozaliwa pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio ukombozi wa dunia. Siku aliyozaliwa katika Raudhu tafsiri Imam Sheikh Burai Inyasi, kirejea katika tafsiri za Imam Zarkashi, kirejea kwenye tafsiri ya Imam Fakhri Razi, amezungumza katika tafsiri za, ukiangalia katika tafsiri Imam Suyuti, maulama wengi wamezungumza bi ayyamillah. Miongoni mwa ayyamillah ni yawm alladhi wulida sayyiduna Muhammad salawatullahi wa salamuhu alayhi, ni siku ambayo alizaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Shafi rahimahullah, ambaye huyu ni mmoja katika salafu salih, katika wema waliofanya nini, waliotanguliwa, ambao watu wengi Imam Shafi hawamtaji kama katika wema waliotangulia. Yani leo tunasema qala Imam wa qala Imam Uthaymeen, qala Ibn Baz, qala kadha wa kadha, ni maulama walikuwa katika asiri zetu. Maana hata mimi mdiriki Ibn Baz rahimahullah, wala ana shawangu ni maulama ambao walikuwa katika asiri zetu, lakini Imam Shafi rahimahullah alikuwa lini? Katika zile karne bora, karne bora ambazo alizozitaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa Imam Shafi mwenyewe anasema ihtazza al-ardu bi maulidihi ijlalan wa ta'dhima, ijlalan wa ta'dhima li maulidihi sallallahu alaihi wasallam. Ardhi hii ilitikisika siku ambayo alizaliwa Mtume Muhammad, ijlalan, ilhali ya kufanya nini, mansubun ala alhali, wa ta'dhiman ila atfin ta'dhim atufun ala ala alijlal, kama ardhi ilitikisika ilhali ya kunyenyekea na kuonesha utukufu bimaulidihi nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa siku ambayo alizaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tena sema ihtizazan, tena mtikisiko ambao ulikuwa anasema kama harusi ambayo iliorindima kwa ngoma siku hiyo ya furaha, kuonesha ubora wa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alayhi. Tumeelewana ndugu zangu Waislamu? Kuwadhakiruhum bi ayyamillah, endelea kukumbusha zaidi bi ayyamillah, kunako masiku yake nani? Mwenyezi Mungu. Miongoni mwa masiku yake Mwenyezi Mungu, maulama anasema pia ni siku ambayo alizaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa tunakumbushana ayyamillah, Masiku ambayo yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanapokuwa yamefika hayo masiku, ni lazima tukumbushane ili watu wajue utukufu wa nini wa hayo masiku. Yawezekana ukafanya maasi katika masiku hayo, ndio yakaja kupomoa mema yako yote uliyofanya katika muda wa mwaka mzima. Ni kama imekuja riwaya ya Imam Auza'i rahimahullah, anasema idha dakhala ashrul awwal min Dhulhijja, inapokuwa imeingia masiku ya kwanza ya mwezi wa nini wa Dhulhijja, yale masiku 10 ya kwanza yanapokuwa yanaingia, hakuna siku ambayo shetani analia kama masiku 10 ya nini ya Dhulhijja. Anasema dhalaltu hadha al-abd, nimempoteza huyu mja wa Mwenyezi Mungu zaidi ya mwaka mzima, alafu anakuja kusahihisha mambo yake yote kwa muda wa siku 10 peke yake. Subhanallah. Mashaikh wala wala mashaikh wala madhambi ya nini? Katika Lailatul Qadr haijasema unasamehewa madhambi. Eti ipo hayo au hadithi. Kama katika Lailatul Qadr Mwenyezi Mungu anasamea madhambi. Usiku wa Lailatul Qadr imezungumziwa tu man soma yawma yawm, man soma Ramadhana, man soma Lailatul Qadr, man soma kadha wa kadha. Imezungumziwa hadithi zimekuja hivyo. Imeelezwa na ubora wa nini wa Lailatul Qadr. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza kwamba yaumul Arafa namna gani Mwenyezi Mungu anavyopamua madhambi ya nani? Ya waja wake. Tena akaenda mbali zaidi akasema yule ambaye atakayediriki ile uwanja wa Arafa anarejea kama alivyozaliwa tumboni kwa mama yake. Hebu angalia uzito huu. Ni uzito ambao ulikuwa nini? Ulikuwa mkubwa sana. Sasa masiku kama haya wadhakiruhum bi ayami llah, lazima tufanye nini? Tuyakumbushe. Kwa sababu nini? Bi ayami llahi. Tumeelewana? Bi ayami llah. Hii bao ni sio bao lilisti'ana wala ni bao lilinsaq. Maana yake takiwa uambatane na hayo masiku bi amali salihin. Ambatane na hayo masiku kufanya nini? Matendo yalikuwa mema na matendo yalikuwa mazuri. Tunaelewana ndugu zangu Waislamu? Wadhakiruhum bi ayami llah. Tukumbushe zaidi haya masiku na masiku ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu masiku haya ni masiku yaliyokuwa bora na ni masiku ambayo yalikuwa matukufu zaidi. Kuna maelezo mwanazuoni mmoja Sheikh Muhammad aywa Saudani, huyu ni Sheikh mmoja wa Masr, aywa Sheikh Muhammad aywa As-Saudani rahimahullah wa hafidhahullah, alizungumza haya masiku ya Dhulhijja, anasema law nadhanna ila umami as-sabiq, law nadhanna ila umami as-sabiq, lau tukitazama nyuma zilizotangulia kuanzia min Nuh ila man ila Sayyidina Muhammad, mpaka kuja kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukitazama kuanzia wakati wa Nabii Nuh kuja wakati wa Mtume Muhammad, utakuta nyuma zilizotangulia kanu yaishuna miata wal alaf, walikuwa wakiishi miaka mamia na miaka maelfu, si ndio? Yani watu ambao waliotangulia nyuma zilizotangulia, watu kanu yaishuna miata wal alaf, watu walikuwa wakiishi miaka mamia na miaka maelfu. Ukitazama watu hao walikuwa wakiishi miaka mingi mno. Sasa wewe kama mtu katika ummatu Muhammad, na Mtume anasema amaru ummati baina ma baina 60 ila 70 wa qalilu minhum man yujawiz. Mtume anasema umma wangu watu wataishi kuanzia miaka 60 mpaka miaka mingapi? Mpaka miaka 70. Ni wachache wenye kuvuka hiyo miaka 70. Hiyo ni ofa. Hata kama ni mzee kwa msikitini, rafiki yangu, kama una miaka hiyo 70 basi fanya sana maghfira. Maana ni sawa sawa na tunda limeshaiva, limeshakomaa, tikiti hili tukiliacha hapa litaoza, acha tulipitie. Utapitiwa kama upepo. Tumrejee sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kianzia miaka 60 kwenda katika miaka kuanzia miaka 60 mpaka miaka 70 hapa ni mtihani. Na kuanzia miaka 40 kwa sasa hivi zama hizi unashauriwa hata tezi dume kapime. Maana ni wakati ambao ulikuwa ni mgumu sana, wakati wa alasiri. Ndio Maula sema wal asr innal insana la fi khusr. Mungu anapia wal asr, Mungu anafanya nini? Anaapia. Maula wanasema kuapia wakati wa alasiri maana yake ni kuonesha kwamba umri wa mwanadamu umefika nini? Alasiri. Wanasema mabaina, kati ya kipindi cha kuanzia alasiri mpaka magharibi kuna urefu hapa sasa? Hakuna. Shangia tu alasiri basi unajua hata alifunga najua anakwenda kufanya kufuturu. Basi ushafikia kuanzia miaka 45 50 basi unakaribiwa mzee kufuturiwa na utafuturiwa kweli inshallah. Maradhi akikukosa basi umauti utakukuta. Maana ndio Waislamu. Sasa umma huu ni watu ambao wanaishi miaka mingapi? Ma baina 60 ila 70. Sasa utafanya amali gani kumfikia mtu ambaye aliishi miaka 500. Eti amali yote hivyo. Imekuja katika athari ambayo ilikuwa ni athari sahihi na maulama wanasema athari hii ni sahihi. Mama mmoja wakati wa Nabii Nuhu alayhi salam, mama yule siku moja alikutwa analia sana, akaulizwa, ya amatallah, ewe mja wa Mwenyezi Mungu, ma yuki, kitu gani ambacho kinachokuliza? Mama yule akasema, nalia kwa sababu kafariki mtoto wangu. Nalia kafariki nani? Mtoto wangu. Wakamuuliza, aiwa, kafariki mtoto wako, kama umruhu? Umri mtoto wako miaka mingapi? Akasema 300 sanata, amefariki na miaka 300. Subhanallah. Analia mtoto mdogo tu, mtu kafariki na miaka mingapi? Miaka 300. Eti anaona mtoto wake mdogo kafariki mdogo sana, miaka mingapi? Miaka 300. La, hatari sana. Sisi yani huo umri wa miaka 300 ndio kijana mdogo, shababu, anafariki, mama analia sana. Akaambiwa hunaka sayati umma, huko kuna umma ambao utakaokuja. Umma huo utakaokuja watu watakuwa wanaishi mabaina 60 ila 70, miaka 60 mpaka miaka 70. Ma yule akasema, wallahi law ana adraktu hadhihi al-umma la amkuthanna ma baina wa ma baina sajidaha wa raki'aha. Lau kama Mwenyezi Mungu aniachie ni ukute umma huo utakaoishi miaka mingapi? 60 mpaka 70, basi mimi nitaishi kati ya kurukuu na kumsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mashahidi bwana. Mawia anasema lau kama Mwenyezi Mungu ataniachia niudiriki huo umma, basi mimi maisha yangu watu watanitoa ni kusujudu tu na mpaka kurukuu mpaka umauti nikute katika hali hiyo. Lakini sisi vipi hapa katika umma huu? Hakuna ambaye anamuelewa mwenzake, shekhi wangu. Ukiyakuta matendo ya mtoto wa miaka 20, hata mzee wa miaka 60 mwenyewe anasema pale mimi mwenyewe najifunza. Ukimkuta mtu katika umma huu, Ibilisi mwenyewe anasema kuna dhambi zipo, wallahi hata Ibilisi dhambi hizo sijazifanya. Wala tena dhambi ya kwenda kumwambia mwanaume kwa mwanaume kuoana dhambi ndogo hiyo. Watu Nabii Lutu alayhi salam walifanya matendo hayo, si ndio? Lakini hawakusema waoane. Sisi tumehalalisha kabisa tufanye nini? Waoane, mwanamume kwa mwanamume. Watu kwa Nabii Lutu alayhi salam haikufikia ndoa kati ya mwanamke kwa mwanamke. Sasa hivi ndoa hizo zipo. Dada mmoja jana kaoana akamuoa mwanamke mwenzake. But this is my wife, huyu ni mke wangu, anasema. Subhanallah. Sasa hizo zote Ibilisi lazima afuate nyuma. Sasa hii dhambi hii mimi mwenyewe inni akhafu Allah rabbal alamin. Mimi mwenyewe dhambi hii Ibilisi naiogopa. Wa idh qala shaytanu lil insani kfur falamma kafara qala inni bari'un minka inni akhafu Allah rabbal alamin. Mimi namuogopa sana Mwenyezi Mungu. Ibilisi shakutia katika kufuli yake, basi anamwambia mimi sipo huko, fala talumuni walumu anfusakum, talaumu nafsi yako mwenyewe siku hiyo ya kiyama. Unaona umma huu unakwenda la yasema ala dhalik. Tazama kwamba umma huu kutokana na watu wanaoishi umri mchache, lakini madhambi yetu ni makubwa zaidi kuliko nyuma zilizotangulia. Ona dhambi ambayo mwanadamu anaolewa na mnyama. Mama mmoja jana kamfuga mbwa wake mkubwa, kwa kumtamani mbwa wake ameamua kuoana na mbwa wake. Mbwa akamuoa na anamuita mbwa ni mume wake. Haya ni madhambi ambayo leo sisi tunayafanya. Riba kila kona, kamari kila kona, pombe halali. Nani ambaye anaweza kusema pombe ni haramu hapa Tanzania? Bia pale zinatengenezwa usiku na mchana. Hii ni halali, si ndio? Aliyevuta bangi haramu, lakini bangi inalewesha, pombe au haileweshi? Sasa unakataa nini ukubali nini? Subhanallah, si ndio? Pombe ina dharar, ina madhara, na bangi ina nini? Ina madhara. Kilahuma haram, kilahuma muskir, vyote vinafanya nini? Vinamzingua mtu katika maisha, katika lugha za watoto wa mjini. Maulana za Waislamu. Sasa huo ni mtihani ambao ulikuwa mkubwa sana. Sasa tunaambiwa na maulama kaka, umma huu ni watu ambao tunaishi miaka nini? Michache sana. Kwa ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema laqad arsalna Nuha ila qaumihi, hakika tumemtuma Nuhu kwa nani? Kwa watu wake. Nuhu tumemtuma kwa watu wake, falabitha fihim alf sanati. Nabii Nuhu amekaa na watu wake miaka mingapi? Miaka 1000, illa 50 aman, isipokuwa miaka mingapi? Miaka 50. Kwa Nabii Nuhu alayhi salam ameishi kabla tufan miaka 900 na ngapi? Na 50. Ameishi na baada ya tufan na baada ya watu kuangamizwa vile vile miaka mingapi? Miaka 50. Kwa Nabii Nuhu ameishi umri uliokuwa mrefu sana, si ndio? Nabii Nuhu ameishi umri uliokuwa nini? Uliokuwa mrefu sana. Sisi mtume, sisi watu mtume, sisi umma wa Muhammad umri wetu ni miaka 60, miaka 70. Ni ibada gani utafanya wewe Ili uweze kumfikia mtu ambaye aliishi wakati wa Nabii Nuh alayhi salam. Eti ni ibada gani? Miaka 60. Mwenzako anasema mimi na ibada ya miaka 100 tu, kashafanya nini? Kashakushinda. Kwa sababu hadhihi, kwa jambo hilo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuwekea sisi amali ambazo katika umma huu tukizifanya tutamshinda hata mtu ambaye aliweza kuishi miaka 900 mpaka miaka 1000. Sisi tumeelewana wasema Sheikh, tumeelewana vizuri? Kwa sababu hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuwekea amali katika umma wa Mtume nani? Wa Mtume Muhammad. Amali hizo tukizifanya tunaweza kumshinda mtu ambaye alifanya amali katika miaka 900. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna lillahi fi ayami daharikum la nafahati, hakika ana Mwenyezi Mungu katika masiku ya mwaka, Mwenyezi Mungu ana ofa ametoa kwa waja wake. Inna lillahi fi ayami daharikum la nafahati, ana Mwenyezi Mungu katika masiku ya nini? Ya mwaka mzima, Mwenyezi Mungu ametoa ofa kukupeni nyinyi umma wa Mtume Muhammad. Kisha akasema Mtume, fata'arradhu laha, hebu itafuteni hiyo ofa. Akasema walaalla ahadakum an tusibahu nafahatun fala yashqi ba'daha abadan, huenda mmoja wenu akafikiwa na hiyo ofa, ofa hiyo akafanya nini? Ikamfikia, kisha ofa hiyo ikawa ni sababu ya yeye kutokuwa muovu tena katika maisha yake. Fata'arradhu laha, kila mmoja na haki kufanya nini? Kuitafuta hiyo ofa. Ofa yenyewe maulama wanasema moja miongoni mwa ofa ni Mwenyezi Mungu kukupeni ashru Dhulhijja, ni Mwenyezi Mungu kukupeni masiku haya 10 ya mwezi wa nini? Wa Dhulhijja. Masiku haya Mungu amekupeni ni ofa kutokamana na ubora wake, kutokamana na utukufu wake. Mmoja miongoni mwa ubora wa masiku haya maulama wanasema na utukufu wa masiku haya, jambo la kwanza, anna Allah subhanahu wa ta'ala qasama bihadhihi al-ayyam, Mwenyezi Mungu ameyaapia haya masiku. Ni pale Mungu aliposema walfajri wa layalin ashri. Mwenyezi Mungu anaapia alfajri ya nini? Ya aljumaa. Alfajri ya nini? Ya aljumaa, ya siku 10 za nini? Za Dhulhijja. Ndio hii alfajri ya hapa inafanya nini? Inaapiwa. Maadamu maulama wamekwenda mbali, kuna maneno zaidi hata 20 maulama wamezungumza humu ndani. Sasa walfajr, Mwenyezi Mungu anaapia na nini? Na alfajr. Hii ni wao harfu alqasam. Kinachokuja katika qasam, katika kiapo lazima ipatikane nini? Jawabu alqasam. Tunaona hal fi dhalika laqasamun lidhi hijr. Hii ni jawabu nini? Ni jawabu alqasam. Hichi ni maana majibu ya nini? Ya kiapo. So Mwenyezi Mungu anasema walayali alashri, Mwenyezi Mungu anaapia masiku 10 ya nini? Ya Dhulhijja, ndio layali al-ashr. Na maulama wanasema idha qasama Allahu bi shay'in dalla ala azmi makanatihi wa fadlihi, Mwenyezi Mungu anapokea pia kitu, Mwenyezi Mungu hufahamisha hicho kitu ubora wake, na Mwenyezi Mungu hufahamisha kitu hicho utukufu wake. Maulama tuelewana vizuri, mashaikh tuelewana vizuri. Mwenyezi Mungu idha qasama Allahu bi shay'in, Mwenyezi Mungu anapokea pia kitu, dalla ala azmi, Mwenyezi Mungu dalla ala azmi makanatihi wa fadlihi, Mwenyezi Mungu anapokea pia kitu hufahamisha fadhila zake na utukufu wake na ubora wake na ukubwa wake hicho kitu. Sio kitu cha mchezo ndugu zangu Waislamu. Tuelewana? Kwa nini? Asema idhil azim la yuqsamu illa bil azim, kitu kikubwa hakiapiwi isipokuwa kinaapiwa kutokana na nini? Na ukubwa wake. Mwenyezi Mungu anasema layali al-ashr, hawezi kuyapia masiku haya 10 ya Dhulhijja, afu ndani yake kusiwa kuna ubora. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Sisi tunaelewana ndugu zangu Waislamu. Ni kama vile ndani ya Qur'an. Faida nyingine hii. Mwanazuoni anaitwa Izzu ibn Abd Salam katika Bidayatu Sawi anasema hakuna kiumbe yoyote ndani ya Qur'an, kiumbe kama binadamu, aliyeapiwa na Mwenyezi Mungu zaidi ya Mtume Muhammad peke yake ndani ya Qur'an. Ndio kiumbe ambaye wa kiaina ya binadamu kaapiwa na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema la'amraka innahum la fi sakratihim ya'mahun. La'amraka, tunaona au nasema la umruka, yote tunaweza kusema bikathrati istimal birrafi ala alqiraa, wanasema ulama La amraka, mi Mwenyezi Mungu na uwapia uhai wako wewe Muhammad. Hebu angalia utukufu ndugu zangu Waislamu. Unaona? La amraka, mi Mungu na pia nini? Uhai wako wewe Muhammad. Na maula wanasema hawezi kuapiwa yule aliyepiwa na Mwenyezi Mungu isipokuwa alifanya nini? Alizaliwa, si ndio? Mtume akazaliwa, hajazaliwa? Wewe baadhi ya maulama wamekwenda mbali Sheikh Said hapo. Anasema hawezi kuapiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yule aliyepiwa, ni lazima alifanya nini? Alizaliwa. Kwa wanasema hapa miongoni imekuja katika tafsiri ya ndani kabisa, ukitazama bitatbiq utaona kama Mwenyezi Mungu pia hapa anaizungumzia hata ile siku ambayo alizaliwa yule mwenye kuapiwa ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Unaona, la'amraka au la'amruka, zote zinajuzu kusema hivyo. Mimi Mwenyezi Mungu anawapia nini? Uhai wako. Isa bin Abd Salam katika Bidayat as-Sauli anasema wal aqsamu bi hayati al-muqassami yadullu ala sharafi hayatihi wa izzatiha inda al-muqassami wa anna hayatahu lajadiru an yuqsama lima fiha min albarakati al-amma wal khassa. Huyu nani? Ni Izzu ibn Abd Salam. Huyu ni muhaddith, mwanachuoni wa hadithi. Anasema wal aqsamu bi hayati al-muqassami, kiapo cha Mwenyezi Mungu kuwapia ule uhai wa yule mwenye kuwapiwa. Mwenye kuwapiwa hapa nani tumesema? Mwenye kuwapiwa nani Waislamu hapa? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yesu anasema yadullu ala sharafi hayatihi, kwanza inafahamisha juu ya utukufu wa uhai wake, afu wa izzatiha inda almuqassami, na huo uhai wake uliowapiwa ni kuonesha utukufu kwa yule mwenye kuwapia ambaye ni nani? Ambaye ni nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asma li anna hayatahu la jadiru an yuqsam, hakika uhai wake mtume ni lazima uwapiwe, lima fiha, kwa yale ambayo yanayopatikana ndani ya uhai wa mtume, min albarakati alama wal khassa, baraka zote zilizoenea na baraka zilizohusishwa katika dunia hazipatikani isipokuwa kwa uhai wa mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sisi tunaelewana mashekhe? Mashekhe Lazar. Ile baraka yote ukiipata basi jua baraka hiyo umeipata kupitia uhai wa nani? Wa mtume. Falaulahu ma kunna wala baqina law ma kana Muhammad ma kunna fil islam wa ma baqina ala alhidayah. Lau kama sio mtume wa Uislamu ungejua wewe. Eti mimi kila siku naambiaga watu Qur'an ukisoma bitatbiq, ukituliza akili utajua mambo mengi sana. Bamsaid, Qur'an ukisoma bitatbiq wallahi utakuta utapata mambo mengi sana. Angalia Mwenyezi Mungu aliposema anishkur li wali walidaika, nishukuru mimi Mwenyezi Mungu na washukuru wazazi wawili. Kwa nini washukuru wazazi wawili wao wamekuzaa tu? Sababu jambo la kuzaa Mwenyezi Mungu ndio maumbile ameweka kwa mwanadamu, si ndio? Kulikuwa kuna haja ya kumshukuru mzazi. Wa nini umshukuru wakati yale ndio maumbile kaumbiwa na Mwenyezi Mungu? Mwanamke atazaa, mwanaume hatozaa. Sasa kuna haja gani ya kumshukuru? Si ndio maumbile kashaweka Allah? Tumeelewana vizuri? Hakuna haja. Lakini maulama anasema ndio, ni lazima washukuru wazazi wako wawili, liannahuma sababu fi wujudika, sababu ya uwepo wako duniani pia na wao ni kupitia wa nani? Wazazi wako wawili. Kwa kupitia kwa wazazi wawili ni lazima ufanye nini? Washukuru. Kupitia kwa wazazi wawili kuna nini? Kuna baraka. Kupitia mwalimu wako kuna baraka. Na ndio maana baraka za wazazi wawili hazikatiki hata baada ya kufa, na baraka pia za walimu zako hazikatiki hata baada ya kufa. Jamani, Qur'ani ipo wazi sana, maelezo kwa wazi katika masala ya ahlul ilm. Eti sijui kuna baraka wazazi wawili wanapokuwa wameshakufa wakaingia katika kaburi, baraka hawana. Chukulia wazazi wako wawili leo umeingia kaburini, si ndio? Ukaamua kuwatukana, utapata radhi, upate radhi? Ha? Kwa nini upate radhi na wao wameshakufa? Maana tunaambia maiti hanufaishi wala maiti hanufaishi wala hanufaishi wala hadhuru, si ndio? Na vile vile aliyekuwa hai na yeye vile vile hanufaishi wala hadhuru. Na maelezo yamekuja yote mawili katika namna hiyo. Maiti kama watu wanavyosema hadhuru wala hanufaishi, na vile vile kwamba aliyekuwa hai hana uwezo wa kudhuru wala hanufaishi, kwa sababu kila kitu Mwenyezi Mungu anasema Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi. Unaona hiyo ni istithna gani? Munqati au muttasil au ithna al-mufarraq? Chochote hakiwezi kuwa kutokamana mwanadamu anavyotaka wewe, isipokuwa kitakuwa kutokamana na idhini yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Chochote unachokijua wewe. Ndio mmoja katika maulama akasema, idha mana Allahu laka shay'an tuhibbuhu la tahzan. Kuna wakati Mwenyezi Mungu anaweza akalizuia jambo ambalo wewe unalipenda, jambo hilo lisiwe kabisa. Sasa anakuambia la tahzan, usihuzuniki. Kwa nini? Law alimta kaifa yudabbiru Allahu lak ladhaba qalbuka lihubbihi subhana. Lau kama ungelijua nini Mwenyezi Mungu anachokupangia kwa kile alichokuzuilia, moyo wako ungeyayuka kwa mapenzi ya kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tunaelewana vizuri. Nazungumza hapo kwamba wazazi wawili, si ndio? Baraka zao zinafanya nini? Zinaendelea, na baraka ya uhai haipatikani isipokuwa kwa nani? Ni kwa Mtume Muhammad. Kama wazazi wawili tu washukuru kwa njia hiyo kutuzaa tu, basi na wewe Uislamu muujua kwa sababu ya nani? Ya Mtume Muhammad. Kwa kumshukuru, kumfurahikia Mtume kwa hapa itakuwa kuna uharamu, ndugu zangu Waislamu. Ndio mashaikh. Kwa hii aya na maelezo haya, kufurahia Mtume itakuwa kuna uharamu. Sizungumzi uhalali wa maulidi au maneno, si mada yangu hiyo. Kwa maelezo haya, maelezo kwa wazi katika watu wa ahlul ilm wamezungumza hivi. Tumeelewana ndugu zangu Waislamu? Sasa tunasema wadhakiruhum bi ayyamillah, mada yetu, si ndio? Tunakumbushana masiku ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umma huu ni umma ambao watu wanaishi miaka nini? Miaka michache. Kwa hiyo fata'arradhu laha, tafuteni hizo ofa alizokupeni nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fala'alla ahadakum an tusibahu nafa'atun fala yashki ba'daha abadan, huenda mmoja wenu akafikiwa na hiyo ofa, baada ya hapo asiwi ni mtu mwenye matatizo wala mwenye mashaka wala mwenye tabu, baada ya kufikiwa na hizo ofa zake Mwenyezi Mungu. Ofa zenyewe ni masiku ngapi? Masiku 10 ya Dhulhijja. Na utukufu wa masiku haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala qasam bihadhihi al-ayyam, Mwenyezi Mungu ameyapia haya masiku. Maulama wanasema ni kule kwamba idh al-azimu la yuqsamu illa bi'azim, kwamba kile kitukufu hakiwezi kuapiwa isipokuwa ni ule utukufu wake. Tukasema miongoni mwa vitu ambavyo Mwenyezi Mungu alivyoviapia ndani ya Qur'ani ni Mwenyezi Mungu pia kuyapia maisha ya Mtume Muhammad. Kwa maisha ya Mtume Muhammad leo ndo nurun ala nuri yahdillahu linurihi man yasha, ni nuru juu ya nuru, kwa ule uongofu wa nuru ambao Mwenyezi Mungu anamwangaza yule ambaye anayemtaka. Wallahi nuru hiyo haikutoka mkinywa chochote zaidi ya kinywa cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Malwad, Sheikh Said Malwad. Na ndio maana hata mawe yalimjua Mtume Muhammad kama yeye anayekuja ndio kuja kuikomboa dunia kabla hajapewa utume, kwa alama alizopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume anasema inni la a'rifu hajara kana yusallimu alayya qabla an ub'ath, mimi Mtume Muhammad nalijua jiwe lilikuwa likinitolea salamu kabla sijapewa utume. Akipita tu jiwe la Muhammad, salamu alaykum, na anasikia sauti.
Allahumma salli wa sallim. Naam.
Tunashawara nani? Hiyo kwa katika Sahih Bukhari na Muslim hadithi hiyo. Na Albani mwenyewe kaisahihisha, wala haina shaka shaka. Inni la a'rifu al-hajar, nalijua jiwe ambalo likiwa inanitolea salamu mimi nani? Mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tumeelewana mazungumzo mwisho. Kwa hiyo katika hayo ofa Mwenyezi Mungu amekupeni masiku nini? Ya Dhulhijja. Masiku ambayo yalikuwa nini? Masiku haya yalikuwa matukufu. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ma min amali, hakuna amali yoyote mwanadamu ambayo anayefanya ndani ya haya masiku. Hakuna amali yoyote ambayo mwanadamu anaifanya katika nini? Katika haya masiku, isipokuwa amali hiyo itakuwa ni bora kuliko amali nyingine zote. Masahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, ewe Mtume Muhammad, wala jihadu fi sabilillah, hata yule ambaye alipigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu, amali hiyo alikwenda kupigana na mtu ambaye atakayefanya amali njema katika masiku haya 10 ya Dhulhijja, akatoa sadaka, si ndio? Akafunga, akalishiza mayatima, akafanya mambo ya kheri, akasoma Qur'ani na akafanya kila alichokuwa cha heri. Hayo matendo hayo vipi ya Rasulullah? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hakuna masiku yalikuwa bora mja ambaye atakayefanya amali na amali hiyo ni bora kuliko vitu vingine vyote, kama mtu kufanya amali katika masiku ya nini? Ya Dhulhijja. Masahaba wakawa na wale wapekuzi, wasema haya maneno mbona Mtume ameyazungumza magumu sana. Kuna amali zipo ambazo tunazijua mtu akizifanya amali hizo huwezi kumsogelea kwa aina yoyote. Faqalu, wakasema wanani? Masahaba, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, wala jihadu fi sabilillah, wala yule ambaye alipigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu na ambaye alifanya amali njema katika masiku 10 haya, vipi hawa watu hawa? Huyo jihadi hamshindi huyo? Mtume akasema wala jihadu fi sabilillah. Subhanallah. Wala yule ambaye alipigana jihadi katika nini? Katika njia yake Mwenyezi Mungu, hamfikii mtu ambaye alifanya matendo katika nini? Katika masiku 10 haya nini? Ya mwezi mtukufu wa Dhulhijja.
Kisha Mtume akasema illa rajulan, isipokuwa labda mtu, au illa rajul, isipokuwa mtu ambaye kharaja, ametoka bimalihi, kwa mali yake na yeye mwenyewe, falam yarji bidhalik, alafu akaenda katika uwanja wa jihad akapigana akatoa na mali zake na yeye mwenyewe akafa. Huyu ndio mtu ambaye atakayekuwa ana amali bora zaidi na atakuwa na malipo makubwa zaidi kuliko huyu ambaye atakayefanya nini? Atakayefanya amali katika masiku 10 ya nini? Ya Dhulhijja. Masha tumeelewana vizuri? Masha tumeelewana vizuri? Muona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa amali hii ukiifanya, yule mtu ambaye aliishi miaka 900 atafikia amali hii? Ha? Hawezi kuifikia. Na amali ambayo ilikuwa kubwa sana. Kwa utakuta kwamba mtu yule ambaye atakayefanya amali katika masiku haya ni mtu ambaye atakayekuwa amefanya nini? Amepata malipo makubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akaja kwenye hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonesha ubora wa masiku haya. Kuonesha ubora wa nini? Wa masiku haya. Mtume akasema amila adamiyu min amali, yule ambaye hakufanya amali katika wanadamu, min amali, kutokamana na amali ya aina yoyote, yauman nahari, siku ya nini? Ya kuchinja, min ihraqi dami, kama amali iliyokuwa bora kama mtu kumwaya damu. Sio kumwaya damu kumpiga mtu hapa. Min ihraqi wa min ihraqi ad-dami, kama kumwaya nini? Kumwaya damu. Ma amila adami au ma amila adami min amalin yawma an-nahari, hakufanya amali yoyote njema mwanadamu siku ile tu ya kuchinja. Yauma nini? Yauma an-nahari, siku ya nini? Ya kuchinja. Ina maana inakuwa ni mwezi ngapi? Mwezi 10 na mwezi 11 na mwezi 12. Maana hizi siku tatu za nini? Za kuchinja. Amali yoyote uifanye, sala, tumeelewana? Sali utalipwa sala yako, lakini haitofikia hii amali ambayo tukitaja, ambayo amali kwa nini? Kumwaya damu. Sio tunaelewana kweli? Sadaka haitofikia kama hii amali ya nini? Ya kumwaya damu. Ndio maamila adamiyu min amalin yawman nahri, hakufanya amali yoyote mwanadamu. Imekuja kwa nakira, min amalin, imekuja kwa nini? Kwa nakira. Amali yoyote ukifanya unaijua wewe mwanadamu, unaijua wewe, hata hiyo amali ya jihad upigane siku hiyo, lakini amali hiyo ya yaumun nahri, siku ya nini? Ya kuchinja, min ihraqi dam, amali hiyo inaweza kawa ni bora kama mtu kufanya nini? Kumwaya damu, kwa maana kuchinja mnyama. Unaona? Akasema Mtume wa innahu, hakika huyo mnyama au hiyo damu, wa riwaya wa innaha, unaona, la taati au la yati yawm alqiyamah, hakika huyo mnyama atakuja siku hiyo ya kiyama. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam biquruniha, atakuja mnyama yule na mapembe yake, subhanallah, wa ash'ariha, na atakuja na manyoya yake yote, wa adlafiha, na atakuja na kwato zake zote. Tuelewana? Mnyama yule ataletwa mbele ya Mwenyezi Mungu akiwa kama mnyama kamili. Kisha Mtume akasema wa inna dama, hakika na ile damu ambayo unaimwaya siku ile, la yaqau min Allahi bimakani, damu ile unapomchinja mnyama yule, damu ile kabla haijadondoka katika ardhi, kwanza inafika kwanza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ili usishangae wanadamu, inafika vipi? Mbona hapa inatoka mimi naiona? Ha, mbona wewe leo vita Iraq unaiona, vita Iran unaiona huko hapa Tanzania kwa sekunde hiyo. Sasa kama mzungu kaweza hilo, Mwenyezi Mungu anashindwa vipi katika hilo? Ndio masheikh wapo. Vijana wapo, wapenda mpira wapo, unajua timu zao. Mtu anapigwa rafu dakika hiyo unaiona, sekunde hiyo. Sasa kile kipindi wasema kile kipindi cha kupigwa rafu hapa umekiona. Sasa kabla rafu ile haijamfikia mwanadamu, Allah ameshajua. Wallahu ala kulli shay'in qadiru, ala wazni fa'ilu, sighatul mubalagha. Mungu anajua zaidi. Tunaona wa inna dama, hakika ile damu unayomwacha la yaqa'u min Allah bimakani qabla an yaqa ala al-ard, ile damu unapoimwaya mnyama yule kabla haijagusa katika ardhi, kwanza inafika kwa Allah, baada ya pale unapewa amri ifanye nini? Imwaike katika ardhi. Ona kitu, ona thamani ya kitu kama hichi, thamani ya kumwaya damu tu ya nini? Ya mnyama yule. Lakini amali hii haipatikani katika masiku mengine yoyote ndani isipokuwa katika masiku nini? Ya Dhulhijja. Ni amali iliyokuwa kubwa sana.
Sasa haya mtume akasema fata'arradhu laha, yatafuteni haya mambo, falaalla ahadakum an tusibahu nafahatun fala yashqi ba'daha abadan, huenda mmoja wenu akafikiwa na ofa hiyo aliyopewa na Mwenyezi Mungu. Waislamu, hii sio ofa. Waislamu, hii sio ofa. Ofa moja ilikuwa kubwa sana. Mtazame mbuzi ana manyoya mangapi? Nani anaweza kuhesabu manyoya ya mbuzi? Hata dunia nzima tumweke mbuzi hapa manyoya yake aweke, nani anaweza kuhesabu? Kila unyoya mmoja Mwenyezi Mungu akulipa thawabu moja. Utakuwa na thawabu ngapi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Thawabu nyingi sana. Unaona? Kwamba kila kiungo cha mnyama kilichokuwemo mle ndani kinahesabiwa ni malipo mbele ya Mwenyezi Mungu. Haya, mbuzi ana viungo vingapi? Ndio Mungu akasema Mtume si hivyo hivyo, atakuja biashariha, kwa manyoya yake, biquruniha, na pembe zake, wa adlafiha, na kwato zake, wa inna dama, na damu. Kila tone moja ya damu itakayomwaika, wewe inanyunyizika vipi? Sasa ile damu ipimwe tone moja moja mpaka yote ishe. Kila tone ni malipo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fata'arradu laha, tafuteni hizo. Ndio maana wenzetu kule wapi, subhanallah, Uturuki, mwaka mzima watafuta mang'ombe, wanatuletea sisi huku tunakuja kugombana. Subhanallah, tunagombana na zile nyama za Waturuki mpaka watu hawasemani. Kuna baadhi ya misikiti tunasema msikiti ule maimamu na roho mbaya kweli, walitingia nyama pale, wanakaribia kuumizana. Shekhe, chinja wa kwako upate ofa hiyo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mnaona? Fata'arradu laha. Haya masiku yalikuwa bora sana. Masheikh, kuna mengi sana kusema, sababu muda wenyewe umekuwa ni umekwisha, maana tulianzia mbali sana. Tuzungumze kati ya haya masiku ya 10 Dhulhijja na Lailatul Qadr, inakuwa ayyuhuma afdal, ni ipi ambayo inakuwa bora zaidi? Yani ile masiku 10 ya mwezi mtukufu wa Ramadhan na haya masiku ya nini ya Dhulhijja. Na baadhi ya maulama wanasema kwamba masiku ya Dhulhijja ni bora kuliko hata masiku 10 ya nini ya Lailatul Qadr. Kuna baadhi wanasema hapana, Lailatul Qadr itakuwa ni bora. Sasa tuangalie hapa sisi nyinyi wenyewe mtatoa majibu. Maulama wanasema masiku 10 ya masiku 10, si ndio? Ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ubora umepatikana ni siku wa Lailatul Qadr khairu min alf shahr. Maka usiku wa nini? Wa Lailatul Qadr ni bora kuliko miezi 1000. Ndio fata'arradu laha. Hii pia ni ofa Mwenyezi Mungu ameitoa. Kwa maana usiku wa Lailatul Qadr ukiupata tu, yani kwa maana hata Isha ukiisali ile Isha ikiwa ni ndani ya usiku wa Lailatul Qadr, basi ile Isha utaandikiwa zaidi ya miaka 83 umeisali. Sisi tumeelewana washe?
Naam.
Hata ile iftari ambayo uliikula, ile iftari ikawa ndio usiku wa nini? Kwa sababu hakuna riwaya zinasema Lailatul Qadr mpaka saa 8 za usiku. Ni ile siku tunapokuwa imepinduka ukawa ndio usiku wake Lailatul Qadr, basi hata ile iftari unaikula umeila ndani ya usiku wa Lailatul Qadr. Yani ile jambo lijue hilo. Na yenyewe unafanya nini? Unalipa iftari ya kufunga miaka mingapi? 83. Subhanallah. Yule ambaye alisema alhamdulillah katika usiku wa nini? Wa Lailatul Qadr, usiku ule tamko hilo alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atakulipa sawa tamko hilo umelitamka katika miaka 80 ngapi? 83. Ndio miezi mingapi? Miezi 1000. Ndio maana Mungu asema Lailatul Qadri khairun min alf shahr, miezi 1000. Ubora wake tanazzalu almalaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amrin, uteremka malaika wote. Na Maula Imamu Suyuti anasema rahimahullah, asema min malaika, hakuna malaika au malaika au ma min malakin, hakuna malaika yoyote alikuwa ma baina samawati wal ard, alikuwa katika sika, alikuwa kati ya mbingu na ardhi, isipokuwa wote uteremka kuja kupokea usiku wa Lailatul Qadr. Unaona? Na Imamu Suyuti ayo Imamu Tabari katika tafsiri yake ameenda mbali zaidi, anasema malaika uteremka hata idadi ya kokoto za dunia nzima hawafiki idadi yao, kuja kupokea usiku wa nini? Usiku wa Lailatul Qadr. Ni mbora sana Waislamu. Unaona? Taban. Hii ni sababu ya kwanza maulama wanazungumza na maelezo ahlul ilm. Wanasema ashru Dhulhijja, wanasema masiku 10 ya Dhulhijja. Kwanza Mwenyezi Mungu ameyapia masiku yote ni bora. Masiku 10 yote nini? Ni bora. Walayalin ashri, Mungu ameyapia katika masiku 10 ya mwezi mtukufu Ramadhani, yale ya mwisho hayajafanya nini? Hajapiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa idha qasama Allahu bi shay'in dalla ala azmi makanatihi wa fadlihi, Mungu anapokiapia kitu huonesha ubora wake na utukufu wake. Idhil azimu la yuqsamu Bil aywa illa bil aywa illa bil aywa illa bil azmat, kwamba kile kikubwa hakiapiwi isipokuwa kwa ukubwa wake. Kwa utakuta hii point ya kwanza, sio mimi nazungumza nani? Maulama. Ama siku 10 fulani. Haya. Jambo la pili, Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam anasema hiya ayamun afdalu min ayami dunya, haya masiku 10 ya Dhulhijja ndiyo masiku bora ya mwaka mzima. Hakuna masiku bora zaidi ya masiku 10 ya Dhulhijja. Yani wadhakiruhum bi ayamillah, yale masiku yake Mwenyezi Mungu aliyochagua. Kuna siku ya yaum Ashura, kuna siku kadha wa kadha, zote zote ni bora. Na katika hizo hizo bora pia Mwenyezi Mungu ametoa kuna masiku yake 10 ambayo hayo ni masiku bora katika dunia kuliko masiku mengine yote, ni masiku 10. Na ndio maana Mtume akasema fa akthiru fiha min at-tahlili wat-tahmidi wa tamjid, kwamba mfanye wingi sana katika masiku hayo kumkabiri sana Mwenyezi Mungu, kumhimidi sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaona? Fa akthiru fiha min at-tahlil, fanyeni wingi sana kwa kusema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Tumeelewana? Na hapa pia tunawaambia kuna baadhi ya watu sasa hivi wanasema kwamba Mwenyezi Mungu ataja dhikri ndani ya Qur'ani, sio dhikri ya kudhikri kusema la ilaha illallah. Mmepata wapi? Watu wanasema hivyo, sio ndio? Kwa sababu Mungu akisema dhikri ni mawaidha au watu kukumbushana. Sasa Mtume anasema fa akthiru fiha bitahlili, fanyeni wingi sana kufanya nini? Tahlil. Ndio maana Sayyidina Umar bin Khattab alikuwa zikiingia tu siku 10 za Dhulhijja, riwaya sahihi, masiku 10 ya Dhulhijja akiingia, Sayyidina Umar kana yakhruju ila suq, anaenda katika soko, fayukabbir, asema anatoa nini? Takbiri, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, subhanallah walhamdulillah. Si kwamba alikuwa anaenda kuwafundisha watu, alikuwa anakwenda kumdhikiri Mwenyezi Mungu kwa sauti, watu wamuone anamdhikiri Mungu na wao wafanye nini? Wamdhikiri Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tunaelewana vizuri mashaikh? Kuna sababu ngapi? Sababu ya tatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba katika masiku ya nini? Ya Dhulhijja, Mtume mwenyewe anasema ni masiku ambayo, tumeelewana, ni masiku ambayo ndiyo masiku bora katika nini? Ndio masiku katika nini? Bora katika nini? Katika dunia. Pointi ya tatu na pointi ya nne, Maulama anasema hii ayamun ma'lumat, ni masiku yaliyowekwa maalum kabisa ya kumtaja Mwenyezi Mungu. Leo ukienda katika uwanja wa Arafa, leo ukienda Makka, ukienda wapi, mtu hashughulishi lolote zaidi ya labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata wal mulku la sharika lak. Kila mmoja anyanyua sauti hizo kwa kumdhikiri nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaona? Jambo la nne na la tano anasema shahadatu rasulillah, ni kushuhudia kwa mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam bi annaha, kwa hakika haya masiku hiya afdalul ayami fi sana, ni masiku bora kuliko mwaka mzima. Katika siku 10 za Ramadhani ipo hiyo? Hiyo hakuna shaka. Unaona? Sheikh Malazuri, haya maulama wanasema hivyo. Taban. Pia wanasema katika siku haya 10 fihi yaumun Arafa, kuna siku ya nini? Kuna yaumun Arafa, kuna siku ya nini? Ya Arafa, ambayo hii ni siku ndio ilikuwa bora zaidi na zaidi kuliko siku zote za dunia, ni yaumun Arafa, si ndio? Tunakuja katika pointi ya sita na ya saba. Katika Lailatul Qadr huku anasema Mwenyezi Mungu tanazzalul malaikatu waruhu fiha, huteremka malaika wote, waruhu fiha, na Jibril akiwa ndio kiongozi wao, wakija nini? Wakija duniani kuipokea nini? Kupokea Lailatul Qadr, si ndivyo mashekhe? Huteremka nini? Malaika wa nani? Wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Taban yaumun Arafa, Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema yaumun Arafa yanzilu fikum rabbukum azza wa jalla, siku ya Arafa huteremka Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Atateremka vipi? Anateremka Mwenyezi Mungu bi'azmatin, atamka kwa utukufu wake Mwenyezi Mungu Subhanahu, tumeelewana? Bi'azmatihi, kwa utukufu wake nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tena bin'uth, kwa sifa yake ambayo Mwenyezi Mungu na utukufu wake yaliqu bijalalihi, kwa utukufu ambao unaambatana na utukufu wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa Mtume anasema yaumun Arafa, Mwenyezi Mungu yanzilu fikum rabbukum, Mungu anakuwa anateremka siku ya Arafa ila samai dunia, mpaka katika mbingu ya dunia. Tafsiri zote mbili zinakubali. Walawana Imam Malik aleta riwaya akasema yanzilu fikum rabbukum ala maana yanzilu fikum rahmat min rabbikum, sasa rehema zake nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika maana ndo awil anafanya ta'wil katika maelezo hayo. Imam Malik ni katika salafu salih, amesema jambo hilo halina taabu. Kuna baadhi ya maulama wanasema inma nahnu nasifu rabbana ala man tasfa bihi ala nafsihi, tunamsifu Mwenyezi Mungu kama alivyojisifu yeye mwenyewe, biduni kafia, Bila kumwekea Mwenyezi Mungu namna gani alivyo. Hizo ni sifa zake mwenyewe ameziweka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya maelezo yote maulama wamefanya nini? Wamezungumza. Lakini salbul mada turejee hapa. Yanzilu fikum rabbukum. Anakuteremkieni nani? Mwenyezi Mungu yaumu nini? Yaumu Arafa. Thumma yaqulu lil malaika, kisha Mwenyezi Mungu anasema kuambia malaika wake. Tunaona ya malaikati, enyi malaika wangu, undhuru ibadi jauni, watazameni waja wangu wamenijia mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wametoka sehemu za mbali wakiwa na vumbi, wakiwa miguu peku, wamekuja maja shughuli zao, wamekuja kuniitika mimi Allah kwa kusema labbaika Allahumma labbaika, tumekuja kukuitika ewe Mwenyezi Mungu wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mwenyezi Mungu anaambia malaika, ushahidukum, na kushuhudisheni nyinyi malaika, inni qad ghafartu lahum, hakika mimi Allah nimewasamehe madhambi yao. Kisha tumeona zuri. Sasa kule anateremka nani? Malaika. Siku hii anateremka nani? Mwenyewe. Itakuwa bora ipi maisha ya kiakili?
Anateremka mwenyewe,
Wasema Waislamu, itakuwa bora ipi? Mbona mjibu Waislamu, itakuwa bora ipi?
anateremka mwenyewe.
Eh? Labda tu katika mfano wa kidunia haraka haraka tuseme. Labda msikitini kwetu hapa siku hiyo. Mfano wa kidunia. Rais aseme kwamba anakuja. Akamtuma waziri mkuu akaja hapa. Watu wanafurahi sana, si ndio? Ndio waziri mkuu hapa, prime minister bana. Alhamdulillah. Akatoa mchango. Labda msikiti huu mimi nauchangia mara bilioni 1. Lakini angekuja rais ingetoka bilioni 5 kwa sababu ndio bora zaidi. Na angekuja rais manake ungelikuwa ni ubora zaidi. Tanazzalu almalaikatu waruhu fiha. Malaika wanateremka katika usiku wa nini? Wa Lailatul Qadr. Alafu subhanallah, yawmun arafatan yanzilu fikum rabbukum. Ateremka nani? Mwenyezi Mungu. Tena amba malaika na kushuhudisheni nyinyi leo, mimi nitawasamehe waja wangu wote. Na ndio maana maulama wanasema hakuna siku ambayo Mwenyezi Mungu anaotoa msamaha mkubwa kama siku ya nini? Ya Arafa. Ndio msamaha mkubwa Mwenyezi Mungu unatoka siku hiyo. Msamaha wa kwanza ni Mwenyezi Mungu kuwasamehe madhambi yao wote waliokwenda pale hija na kuwarejesha kama walivyozaliwa. Mwenyezi Mungu pia kuwaachia kuwa huru na adhabu ya nini? Ya moto wa Jahannam. Na ndio siku ambayo Ibilisi, Shaitan, hulia kilio kikubwa na kusema kuambia na kusema katika nafsi yake, ya Rab, ee Mwenyezi Mungu, waja hawa mimi nimewapoteza kwa muda wa mwaka mzima, alafu leo kwa siku tu dakika tu umekuja kuwasamehe madhambi ambayo waliopoteza muda wa mwaka mzima. Ya subhanallah. Huo ndio siku ambao analia na kuangamia nani? Shaitan. Kwa ni kuonesha kwamba hizi ni siku zilizokuwa bora. Kwa baadhi ya maulama wakasema kwamba siku ya Yawm Arafa ubora wake utakuwa ni zaidi kuliko ubora wa usiku wa nini? Wa Lailatul Qadr. Imam Ibn Baz rahimahullah yeye akaenda naye kidogo katika mali zake, ukimsoma anasema usiku wa Lailatul Qadr, usiku wa nini? Wa Ramadhan, usiku wake ni mbora kuliko siku zote za dunia, kwa sababu fiha Lailatul Qadr, kwa sababu ndani yake kuna usiku wa nini? Wa Lailatul Qadr. Na mchana wa Dhulhijja ni mchana wa siku Arafa, ni mchana uliokuwa mbora kuliko michana mingine yote, kwa sababu ndani yake kuna nini? Kuna yaumun Arafa. Lakini akasema Arafa kuna mambo mengi zaidi kuliko yanayopatikana katika usiku wa nini? Wa Lailatul Qadr. Kwa bidhalika tunaweza tukasema ihtimala la qawla ala anna yaumun Arafa na afdal min Lailatul Qadr, kutokamana na yale ambayo yanayopatikana katika siku kama hizo. Kwa hiyo inshallah ndugu zangu Waislamu, mimi naomba muhadhara wangu niishie hapa. Tumezungumza mengi sana na mtanisamehe kwa sababu hupenda kuzungumza mambo mengi mengi kidogo kuna huku ili tuweze kupata nini? Kuweza kupata faida zilizokuwa kubwa zaidi. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.